Tayari imeondoa maudhui ambayo yanapinga kuwepo kwa maambukizi ya Corona yanayokuzwa mbinu za matibabu ambazo hazijathibitishwa na shirika la afya duniani WHO. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 404 vya Corona kutoka kwa sampuli 6309 chini ya saa 24. Irene Mwangi na taarifa hiyo.
Taarifa potofu kuhusu chanjo mpya za Corona zimeenea kwenye mtandao wa kijamii. Kampuni ya YouTube imesema tayari imeondoa maudhui ambayo yanapinga kuwepo kwa maambukizi ya Corona na yanayokuza mbinu za matibabu ambazo hazijathibitishwa na shirika la afya duniani WHO. Hii ni ikiwa pamoja na watu wanaopinga chanjo kwenye YouTube na kupasha video za uongo za virusi zilizosambazwa katika mitandao mbalimbali. Katika barua pepe yake, kampuni ya YouTube imesema imeondoa video zaidi ya milioni 2 zinazohusiana na habari hatari na za kupotosha za chanjo za Corona. Shirika la afya duniani WHO limeonya watu wanaopinga waziwazi mwongozo wa mamlaka ya afya juu ya kupeana chanjo zote za Corona. Huku hayo yakijiri, maambukizi ya Corona yamefikia asilimia 6.4 huku Kenya ikirekodi visa 404 vya Corona kutoka kwa sampuli 6309 chini ya saa 24. Kati ya hao 198 ni wanawake huku 206 wakiwa wanaume. Hata hivyo, watu 231 wamepona chini ya saa 24 huku wengine watatu wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 66, kaunti ya Garissa ikiwa na wagonjwa 47, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 45, kaunti ya Meru ikiwa na watu 28 na hatimaye kaunti ya Kajiado ikiwa na watu 20. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni zaidi ya chanjo 800,000. Kati ya waliochanjwa asilimia 56 ni wanaume huku asilimia 43 wakiwa wanawake. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuomba Wakenya waendelee kupokea chanjo za Corona ili kusaidia vita dhidi ya Corona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.